Wakizungumza kwa hisia kali, baadhi ya wadau hao wamesema pamoja na kwamba Kiteto kuna baraza la ardhi na nyumba la wilaya, bado hawanufaiki kikamilifu na baraza hilo kutokana na kutotatuliwa kesi hizo kwa wakati.
Mtu anapopeleka shauri lake anahitaji litatuliwe kwa haraka ili aweze kuitumia ardhi ili iweze kumletea manufaa. Lakini inapochelewa, kwa maana kwamba inawezekana kuna kesi zingine zilianza tangu Oktoba mwaka jana, lakini watu hawakuweza kulima kwa sababu ya kuchelewa kupatiwa maamuzi, kwa sababu mwenyekiti baraza liko wilaya Kiteto, lakini anashughulikia wilaya nyingi, sijui Kongwa, mara Bahi na nini. Kwa hiyo ule mzunguko unafanya watu kuchelewa kupata haki zao.
Kiteto kuna migogoro mingi sana ambayo utatuzi wake unategemea baraza la ardhi la wilaya. Na kwa bahati mbaya mwenyekiti wa baraza la ardhi kwanza hakai hapa, ni mtu wa kuja, anakuja tu kwa ajili ya shughuli hiyo, na anapokuja unakuta licha ya kituo chetu cha hapa Kibaya bado anakuwa na vituo, yani wilaya kama mbili tatu. Hivyo unaona ni jinsi gani inakuwa ni vigumu kwa mgogoro ambao labda ni wa miezi miwili mitatu ukaisha.
Unaweza ukakuta kwamba mtu anafata kesi ya shamba yenye dhamana ya shilingi milioni 1, lakini ukakuta kwamba umefata kesi hiyo ikagharimu zaidi ya milioni 1, jambo ambalo linamsababisha huyu mwananchi kupata gharama kubwa.
Akizungumza na wananchi hao muda mfupi kabla ya kuanza shughuli za baraza, mwenyekiti wa baraza la ardhi na nyumba la wilaya Jackson Kinyerinyeri amewataka wananchi hao kufika barazani hapo na vielelezo ili kumaliza kesi hizo kwa wakati.
Mjawaleta mashahidi kwa muda, unajikuta mara nyingi nikirudi mpaka nirudi, wakati kesi ingeweza kuisha leo. Kwa hiyo tukisema bwana leo nakuja, ndio maana mimi nakaa mpaka saa 12. Mpaka saa 12 mimi niko ndani. Nataka wote tuliopanga tumalize. Kwa sasa mtu asije akaanza kusema mheshimiwa leo naumwa. Sawa, kuumwa ni ugonjwa wa kawaida tunajua, hata mimi naweza nikaumwa nikashindwa kuja. Lakini kuna zile excuse ambazo hazipo.
EATV tumezungumza na msajili wa mabaraza ya ardhi Tanzania Stella Tulo na kueleza sababu za kuwa na mwenyekiti ambaye anahudumu zaidi ya wilaya moja.
Na ndio maana kwa Kiteto, ili wasiendelee kuwa wanaenda Babati, tutasema kwa hao wenye viti wa kike waliopo tuwagawanyishe gawanyishe, na sio yeye tu, kuna wengine pia wanaviziti maeneo mengine, ili tukiwa tunaendelea kusubiri nani ajira zikamilike kila mahali, wasikose.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.